Zako Yanga na utafuata Yanga. Yanga ye amekuja fanya hitimisho, na hii Yanga itakuwa ni ngo yake ya mwisho. Dalili sasa imeonyesha Yanga ameathirika, amekuja pima tu Yanga ili apate uhakika. Hebu cheki Yanga alivyokonda, mwili wote Yanga umetapaka vidonda, Yanga mwili wote Yanga umetapaka vidonda. Vipele siseme Yanga yote dalili ya umeme, dalili ya umeme. No, no, hata uoga Yanga, hata malaria Yanga yako namna hii. Yanga anaweza akakonda kwa typhoid au TB. Akinificha Yanga atahatarisha maisha Yanga. Bora kubainisha Yanga. Kipi kinamtisha Yanga? Homa za mara kwa mara Yanga kwake zikatiki. Kuharisha na kutapika Yanga masta mbili kwa wiki. Cheki hata nywele Yanga zilivyonyonyoka, mabega amepanda juu Yanga Tanzania anachomoka. Yanga anao, anao. Subiri kipimo. Yanga anao, anao. Kata. Yanga anao, anao.
Oya Bashasha, leo mnalo leo.
Yanga usife moyo ni sawa kumpa mfupa tafune Yanga kibogoyo. Duniani Yanga yeye ana umuhimu, kuyaga dunia Yanga nampaswa na mlazimu.
Hapa nanipeleka vizuri.
Ni bora tu Yanga aelekee kuzimu. No, no, hayo maamuzi ajabu Yanga. Tani ulimbukeni Yanga kujua kwa sababu Yanga. Maradhi ni kawaida Yanga kwa binadamu na fahamu Yanga ni bora kumrudia mumbako Yanga. Pata adabu Yanga. Hata lomuumba Yanga sasa ashamkosea, hata ardhi na mbingu Yanga zinamsomea, malaika wa adhabu kwa hamu Yanga wanamngojea. Akifika huko Yanga nani atampokea?